Twende tununue watu wa Kidomaya, na tukishawanunua shilingi 50 tunawapigia kura, alafu inakuwa ni basi, ni hivyo. Akipita amefunga kioo ya gari, anasema hawa bwana, mimi niliwalipa bwana. Tunabaki na ufakara yetu, sio? Watoto wajui, akina mama na wazee, ikifika jioni kama cha hii saa hii hatuna hata chakula ndani ya nyumba, ama huko haifanyiki. Hali ni ngumu bwana. Kwa hivyo yule atatatua shida yenyu hapa Vanga Ward ni bwana Kea Boy. Huyo ndio atatatua shida yenu. Na mimi kama coordinator wa Raila Amolo Odinga Kwale, yule anasimamia mambo ya Raila Amolo Odinga Kwale, pia atakuja kuangalia kama ametekeleza. Mimi nitatembea nyuma yake na gari. Wenye Kidomaya amekuja, amekuja, amekuja ama hatujamuona, basi nimfuate nimlete hapa. Kijana ana ajenda ya watu wa Vanga. Na ndipo mwezi wa tatu tulipokuwa tunaenda kwa mambo ya nomination ya vyama, akaletwa na Mama Helen. Kijana aliniletea ajenda mingi, akaniambia mimi mzee ndio naweza ile Vanga Ward. Wale wengine wamelala miaka 15, 20. Na ubaya yetu sisi tunachagua mtu mwaka nenda mwaka rudi, hakuna maendeleo analeta. Mpaka si hata ukifuga mnyama karibu pia wakati mwingine anazoea na wewe, hata anaingia kwa bomu ndani ya nyumba yako. Kwa hivyo inatakana tuna limit number ya wale viongozi tunawachagua sisi. Ndio uongozi itaonekana, ndio wananchi watapata haki yao. Na mimi nafurahia kuna kijana ameongea hapa, amesema wanamwajiri Kea kazi. Sio atakuwa anaenda kule kwa mheshimiwa, anaenda kule kwa mtumishi wenyu. Nani? Mtumishi wenyu. Mmemtuma kule aende wafanye kazi ya yule jamaa pale. Hiyo ndio uongozi tunapeana kwa hii mwaka 2022 ya Rais Raila Amolo Odinga. Na mimi nataka kuambia watu wa Kidomaya, Raila amenituma, ameniambia nenda, na nikachukua kijana wake Kogelo yuko hapa. Nikachukua jirani yenyu hapa pia aje akae kama shahidi. Nenda uongee na watu wa Kidomaya, waambie wakati ni huu. Wakenya washapanga. Jamii wengi Kenya mzima washapanga na wakasema rais wa tano wa jamhuri ya tano ni huyu mzee hapa Raila Amolo Odinga. Pigeni makofi. Na kwa nini wamepanga hivyo? Raila alianza kuhangaika na Kenya miaka wa 80 huko akitaka Wakenya iwe ya Wakenya, lakini kuna viongozi wengine walikuwa wanataka Kenya iwe ya watu wachache, Wakenya wawe ni watu tu watu hivyo hivyo. Akapigana mwaka 2007, kura yake ikapigiwa ukarabati, inapotea hapa kwa hewa. Ikitoka hapa Kidomaya 1000 ikifika Ukunda ishabaki 300. Ya 700 imeenda wapi? Wakafanya tena mwaka 2013. Lakini hawakujua mpango ya Mwenyezi Mungu pia huwa inaandikwa kule juu. Wakaja wakafanya tena mwaka 2017. Mpaka mimi nililia. Mimi sikukula wiki mzima. Kabisa. Hata TV nilifunja ndani ya nyumba yangu, hakuna mtu alikuwa anaangalia TV. Nakunywa tu maji peke yake. Sababu tulikuwa tunataka kubadilisha Kenya. Na wakati imefika sasa mwaka 2022. Mwezi wa 8 tarehe 9, Kidomaya yote muamuke, muende kwa polling station, mpigie baba Raila Amolo Odinga kura 100 kwa 100. Na Raila hawa vijana wadogo washawaambia, Raila amesema kuna basari. Hata sisi ambaye tuliretire kama wazee, mimi nitakuja hapa Kidomaya nichukue bibi mwingine nianze kuzaa watoto. Si Raila atalipa? Hakuna haja. Si inawezekana? Masomo ni bure, 6,000 pia nitapewa. Mama anaenda chukua yake, mimi pia naenda nachukua yangu, tunakuja tunanunua nguo yetu tunaweka ndani ya nyumba. Kwani si inawezekana? Sasa mtu mzuri anatoka wapi kama sio Raila? Wale wengine wachaneni nao. Historia ya kupigania Kenya kuna mali Ruto anatokea hata kimoja. Hajawahi kupigania Wakenya. Amewahi kuibia Wakenya kisawasawa. Na nyinyi mnaishi huko ndani hamjui mambo mengi. Hamjui. Nikiwawekea hapa sasa hivi mtasema mzee Nyakiti wachane na inanuka, wacha tutoke tuachane na hiyo. Na ndio unaona anakimbia hapa na wanunua nyinyi, akishawanunua mkimpigia kura na huyu mashetani yake wameenda kabisa. Tulimalizana na watu wa Kidomaya. Lakini sisi tunataka kiongozi ambaye kesho anakuja Kidomaya anasema mlinichagua, ajenda yetu hapa ni nini? Mnapeana ajenda yenu vile inatakana. Huyu ndio kiongozi.
Kwa hivyo Mheshimiwa Keya ndiye atachukua ajenda yenu hapa, apelekee Profesa Amadi Boga katika ile kura ya maoni ilitoka jana ya serikali. Profesa Amadi Boga ndiye anaongoza, yuko juu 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 juu. Na mimi naomba mpige kura 100 kwa 100. Tutamleta hapa, mimi nawahakikishia mtamleta hapa. Si juzi tulikuwa Lunga Lunga, Keya na timu yake wakaomba Raila aje. Si sasa Raila tunamleta hapa hapa Chuini. Wiki hii ya kesho tarehe 13 Raila atakuwa hapa Jumatano. Na mtaletewa gari hapo, watu wa Kidomaya muje nyote. Nyote muje pale. Mchague huyu mama yetu huyu, kijana yake huyu naishi naye kule Ukunda. Aje atoboe shida ya Kidomaya yote, mkipiga nduru ni hapo, ni hapo, ni hapo. Uongozi inakuja mashinani. Mwaka wa 2013 Raila ndiye alipigania hiyo ugatuzi bwana. Ruto alikuwa yuko mwaka 2010. 2013 ilipofika, hii timu ambayo mnaona wanakimbia hapa kina Gavana Mburia, marehemu Senator Issa Boy, sorry, Juma Boy, na huyu mama yetu marehemu Chidzuga. Mimi ndio niliwabeba tukawapeleka Nairobi. Raila, chukua hawa ndio wanaweza linda Kwale. Na tulipowachagua, Mburia alipigwa mnada 2017. Mashetani kwanza alipigwa mnada 2013. Si alikuwa ni mtu ODM, mtu wa Raila, mtoto wa Raila. Wote walikimbia kule sababu walikuwa wanaambiwa hapa kuna pesa utapewa. Lakini sasa ukinionga mimi Nyakiti, je, wale watu wangu wa kule wanapata nini? Ukienda kuuliza unaambiwa mheshimiwa, wewe nilikuwa nishakupa milioni 10 juzi. Lakini watu wa Kidomaya hawajapata kitu, ama ni vipi? Uongozi ya kuongana tunataka kusimamisha, lakini ya ile mmeletewa, ile iliibiwa kwenyu, kuleni na mkuleni, lakini siku ya kura pigeni kura Baba Raila Amolo Odinga. Hiyo ndio wasi. Na Martha Wangari Karua ndiye atakuwa deputy wake. Hii nimevaa hapa. Stephen Kalonzo Musyoka ndiye waziri mkuu. Sisi tunabadilisha katiba mwaka ujao. Kwa nini tunataka kubadilisha katiba? Saa hii ward ya Keya hii ya Vanga inapata milioni 20. Raila amesema ugatuzi ndio itafanya mwananchi wa kawaida. Wale watoto walikuwa wamekuja kutukaribisha na matawi ya miti. Tena wamenifurahisha sana wale watoto. Wamenifurahisha sana mpaka nikaangalia nikasema jameni, kuna kitu ambaye haiko sawa hapa hii dunia hii. Walikuwa wanakimbia na matawi wakipiga nduru. Watoto wadogo. Wanataka uongozi mwema. Sasa uongozi mwema sio hapa Kidomaya mtu atuambia anatuletea wheelbarrow. Tutapeleka wheelbarrow wapi jameni? Mtoto usomeshe alafu mtu amlete wheelbarrow. Mwenye kuleta wheelbarrow ana helikopta 100,000. Ana magari sio elfu ngapi. Lakini mtoto wa Nyakiti, kwa vile Nyakiti ni maskini, yeye apewe wheelbarrow. Utaambua Kidomaya yote mmepewa wheelbarrow mbili, mtapeleka wapi? Sababu hataleta mingi. Kwa hivyo mambo ya wheelbarrow acheni naye kabisa. Na achani na Mburia washafanya mwaka yao 10 wamemaliza jameni. Watoke. Watoke. Sababu kukaa pale mara masaa mengi ama siku mingi ama miaka mingi ndio inafanya mtu anazoea. Nilikukatia hii eka 5 lima miaka moja, mama miaka 2 wewe ndio analipa miaka 10 alafu kienda kule anasema kwani si nimekaa hapa ya kutosha mimi sasa sitoki. Hiyo imetosha, waende nyumbani. Yale wamefanya sasa, yule atamaliza hiyo maneno ni Profesa Idi Amadi Boga. Mimi nitamleta hapa, nishawaambia. Ndio mkuu wa agriculture atuambia apart from bali na hii mahindi tunalipa hapa. Ni nini tunaweza lima hapa tukapeleka nje vile kijana Keya amesema. Ndio hii mambo ya ufukara tumalize hapa Kenya. Hiyo ndio njia mtumie nyinyi watu wa Kidomaya. Na mtaona maendeleo. Hiyo BBI ikirudi, Keya atapata milioni 60 sababu bilioni 9 ndio tutapata sasa hivi, bilioni 9. Na itatoka bilioni 9 mpaka bilioni 19 ama 20. Kutoka 15% mpaka 40%. Si ni pesa hiyo? Ndio Raila anasema sasa kutoka hapo hakuna mtoto atalipa school fees, italipwa bure. Bure. Tuwe tunakula tu sisi, tunaangalia watoto watasoma. Na kazi pia iko, sababu pesa ya Kenya itakuwa kwa mkono wa Kenya, nyinyi ambayo mmekaa hapa.
Si ndivyo? Sasa kuna mtu kama Raila unaweza kulinganisha na yeye? Seneta wetu ni Issa Boy, mnasema ni hamjamuona. Tutamleta hapa. Women rep wetu ni Fatuma Masito. Huyu ndio tunaenda naye. Juzi alikuwa hapa, atarudi hapa, mpatieni kura 100 kwa 100. Sababu Raila anataka wanajeshi jameni. Usimpatie Raila mkono huu na mkono huu mwingine upeane mtu mwingine. Kama Ruto waliunda serikali na Uhuru pamoja mwaka 2013 na ndiye akawa anataka kupindua Uhuru, anasema nipe hii, usiponipa mimi nitahama na wabunge wangu. Si mnaona alimwangaisha Uhuru mpaka mwaka 2018, Uhuru ikibidi atafute Raila. Bwana je, unisaidie, huyu mtu anataka kunipindua kwa nyumba yangu. Na Uhuru si alisema? Sio Nyakiti amesema, si alisema juzi hapo kwamba huyu jamaa alikuwa anataka kunipindua. Kwa hivyo kama mnapatia Raila uongozi vile tumekubaliana nyinyi watu wa Kidomaya, patieni uongozi ya 100 kwa 100 kuanzia MCA, governor mpaka kule juu. Ndio muje muone matunda. Na nyinyi watu wa Kwale hata mna shida. Si niko hapa mimi. Mimi ndio nawakilisha Raila hapa Kwale. Kama kuna shida hawa wanajua mimi napatikana wapi. Yule msichana wenu yule yuko pale. Helen. Helen. Angalia hapa. Hapana lete siasa ya Wakamba hapa. Mimi ndio chief leo hapa. Huyu msichana wenu Helen ndio Raila alimchukua kama county treasurer, yeye ndiye anaweka pesa Raila hapa Kwale. Mtu mzuri mzuri vipi? Ama hajawaambia? Huyu ndiye anatembea na mfuko ya Raila pesa. Kwale hata mimi nikitaka pesa nitumie mpaka aje atie sign ndio nitolewe kwa account. Si ni kweli? Asipo sign ile pesa mimi sipati. Sasa hiyo inaonyesha uongozi iko karibu na nyinyi. Juzi tulipokuwa tunajadiliana na hii, mimi nasema leo huyu yuko hapa na yule yuko pale. Hawajajua. Juzi tuliongea juu ya nomination ya hawa, huyu Chiwaya na Helen. Majina yao yako kule. Lakini ukichaguliwa